Tumsifu Yesu Kristu. Uhuru wa Yesu. Mola ya seba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na Mungu kwa kusali sala ya ufalme wa Mungu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema sana kufuatilia vipindi vya nyuma. Kuna vipindi vingi ambavyo Mungu amenipa kibali pamoja na uchanga wangu katika maandiko, lakini Mungu ameonekana kwa kunifunulia pasipo chuo chochote, kwa kunipa siri ya Biblia jinsi ilivyoficha thamani yake kwa undani. Kuna mambo mengi tumejifunza nani kanisani kwetu, lakini kila mwaka ni yale yale, kila mwaka ni yale yale. Hakuna funuo lililoingia kanisani kwa sababu ya maneno yaliyofundishwa kwenye vyuo vya philosophy na taaluma ya kidini, lakini Mungu bado anaonekana kwa kufunua katika Biblia ile. Na mimi nimepata bahati hiyo, si kwa ujanja wangu wala kwa uwezo wangu, ni kwa neema tu, kupata neema ya kupata mafunuo katika Biblia. Kila ninaposoma unafunuliwa, unaambiwa maana yake ni hii. Na mimi nimeahidi nitatoa shuhuda hizi, nami naomba unifuatilie, twende tujifunze wote neno la Mungu kwa ufanisi na uelewa, ili tupate mwanga wa kuweza kutembea salama katika dunia hii yenye ziki nyingi na tabu nyingi. Amina. Leo tutajifunza tofauti ya kipawa na neema. Leo tutajifunza tofauti ya kipawa na neema. Kuna watu wengi inawezekana hujawahi kutafakari kwa kina na kuweza kuyatafakari maneno haya, na kwa sababu ya kwamba watu wengi tuko bize na elimu ya dunia hii. Mtu ukimuulizia kuhusu dunia hii vizuri atakuchambulia vizuri sana, lakini mtu ukimpelekea neno la Mungu aweze kulichambua ataanza kupiga bla bla. Lakini tumesahau kwamba neno la Mungu ni uzima wa maisha haya na baadaye, lakini elimu yetu ya dunia hii haina uzima wowote. Basi hata sasa hivi nakushauri wewe ambaye inawezekana ulikuwa hujawahi kupata maneno haya au umeshayapata ukapuuzia kwa sababu kuelewa msingi wake, tufuatiliane tukafahamu maana na tofauti ya kipawa na neema. Tukianza na maana ya kipawa. Kipawa ni nini? Kipawa ni nguvu ya Mungu inayofanya kazi kwa mtu kutumia imani. Ninarudia, kipawa ni nguvu ya Mungu inayofanya kazi kwa mtu kutumia imani. Mfano uponyaji, ujuzi wa kufahamu neno, karama ya uimbaji, karama ya muziki, sauti na panda, hicho ni kipawa. Karama ya kupata maono mbalimbali kama jinsi ninavyoyaleta sasa hivi haya, hicho ni kipawa. Unaona? Kwa mfano, tunaweza tukarejea neno la Mungu kuonyesha kwamba kipawa jinsi ninavyoeleza ndivyo ilivyo. Kipawa ni nini? Mithali 17 mstari wa 8 nasema, kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake yeye aliyenacho, kila kigeukapo hufanikiwa. Unaona, maanake kipawa ni kitu cha thamani ambacho mtu anakuwa nacho, kama jinsi ninavyokupa sasa hivi maneno mazuri haya ya kukupa faraja. Maanake ni kipawa. Unaenda mtu anaimba nyimbo za kidini vizuri, sauti na kuvutia, ni kipawa. Unaenda kwa mtu anakupa siri ya ndoto yako uliyoipata usiku akaitofasiri, ni kipawa. Tukienda pia kwenye neno linasema kwamba wewe, maana yake tunapewa angalizo. Kipawa, unajua unapopata kipawa kuna watu wamepata kiburi kiasi kwamba mtu akawaona wengine hawafai. Kipawa wakati mwingine huwa ni kitu ambacho unatakiwa ukae karibu sana na Mungu, unyenyekee. Ndio maana nimeleta somo hili linalosema kipawa na neema, ili ujue jinsi kutembea navyo vyote, maana vinategemeana, kipawa na neema.
Kuna watu wengi sana wamekiabudu kipawa wakashindwa kumwabudu Mungu. Tunaambiwa kwamba tusije tukaliingia vipawa. Tukienda Waefeso 2 mstari wa 8 nasema kwamba kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Kwa hiyo kipawa ni zawadi kutoka kwa Mungu, ni neema. Sasa tukienda kwenye neema, nadhani hapo umepata kamwanga kidogo, tuchimbe vizuri kwa undani na penyewe tuelewe maana ya neema. Maana kama tumeelewa kipawa ni karama aliyokupa Mungu ya kufanya zaidi kuliko wenzako na kuwapa maono au kufanya kitu bora, ni kipawa. Tuangalie neema inakuwaje. Neema kila mtu anayo. Neema kila mtu anayo. Hiyo ndio tofauti nyingine kabla sijaeleza hata maana ya neema. Neema ni nini? Neema ni upendeleo anaopata mtu kutokana na kunyenyekea na kutii sauti ya Yesu. Narudia, neema ni upendeleo anaoupata mtu kutokana na kunyenyekea na kutii sauti ya Yesu. Mfano, aliyesulubiwa pamoja na Yesu mkono wa kuume alinyenyekea mbele ya Yesu akapata upendeleo wa kuwa pamoja na Yesu peponi. Unaona? Lakini yule wa kushoto alishindwa kunyenyekea, akakosa neema. Kwa maana hiyo, neema ni upendeleo. Kwa hiyo upendeleo huwa unatokana na kunyenyekea. Kwa hiyo unaweza ukawa na kipawa, lazima unyenyekee. Kwa hiyo neema ili uipate lazima unyenyekee mbele za Mungu. Ndiyo maana ya neema ambayo leo Mungu amenipa kibali nikuletee leo tupate kufahamu wote, hata mimi mwenyewe. Tuone neema ilivyotokea kwa huyu mtu aliyesulubiwa pamoja na Yesu, yule wa upande wa kuume. Alipata bahati kubwa sana ambayo nadhani ni sekunde moja tu. Watu wengi wanasema kwamba mtu hawezi kuokoka mpaka abatizwe. Ni uongo. Acheni kabisa wahubiri mnaosema hivyo mpaka abatizwe. Wengine mnasema maji ya baraka, mara maji ya kwenye kisima kikubwa. Hakuna hicho. Basi kama wewe una akili timamu na unatumia ubongo kweli na neno unalisoma, ndio maana Mungu anasema akili yake haichunguziki. Huyo mtu aliyepokea neema kwenye msalaba pale wakati anasulubiwa Yesu, alibatizwa wapi? Na kuuliza wewe ambaye inawezekana umejengewa msingi kwamba lazima ulowekwe kwenye maji mengi, mara inakuwaje? Hakuna. Ni kumkiri Yesu kwa dhati, maana alisema ubatizo wake ni wa Roho Mtakatifu, bali ubatizo wake ni wa Roho Mtakatifu. Yule kijana aliyesema, aliyepata uponyaji kwenye msalaba pale, alibatizwa kwa Roho Mtakatifu. Yesu kila sehemu alipoingia alipiga kazi. Alipiga kazi. Hakuna muda, hamna sehemu ambayo alipoteza, alifanya mambo ya utani utani. Tutaangalia jinsi alivyopokea neema huyu mtu. Tutaangalia Luka 23 mstari wa 39 hadi 43. Inasema, na mmoja wa wale wahalifu waliotungikwa alimtukana akisema, je, wewe si Kristo? Unaona, mmoja wa upande wa kushoto, jiokoe nafsi yako na sisi. Unaona, mtu alikuwa na kiburi, mtu amepigwa misumari ya kutosha, lakini bado anatoa jeuri. Lakini tunaendelea mstari wa 41, nayo ni haki. Unaona? Lakini yule wa pili anasema kwamba 40, lakini yule wa pili anasema kwamba akamjibu akamkemea, anamkemea mwenzake akisema, wewe humwogopi hata Mungu, nawe u katika hukumu hiyo hiyo. Unaona, akaanza kumhubiri kwanza. Yule mtu alikuwa na kipaji, yaani kiasi kwamba akaanza kuhubiri pale pale, kumsaidia Yesu kuhubiri. Unaona? Unaona? Nayo ni haki kwetu sisi kwa kuwa tunapokea malipo yaliyostahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa. Anamwambia hakutenda lolote. Unaona? Inaendelea 42, kisha akasema, E Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Unaona maneno hayo? Maneno yako mangapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yako 7 katika upande wa Kiswahili. Sijajua kwa lugha yako ambayo unaweza ukafuatilia hapa. Maana yake alisema e Yesu, e ni neno, Yesu ni la pili, nikumbuke la tatu, utakapoingia la nne, katika la tano, ufalme la sita, wako la saba. Maana yake akapata upendeleo na akapata neema. Hiyo ndo neema aliyoipata Yesu. Tuone alijibuje. Yesu akamwambia, amini na kuambia leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Kuna ubatizo hapo? Kuna ubatizo hapo? Mna ubatizo. Mungu akili yake haichunguziki. Na leo nakwambia Mungu mkiri kwa dhati, nyenyekea. Nyenyekea. Nyenyekea ili upate kuokoka.
Swali la msingi, kipawa pekee kinaweza kukusaidia kuurithi ufalme wa Yesu Kristo? Jibu hapana. Kipawa hakiwezi kukusaidia kuurithi ufalme wa Mungu. Kipawa kinatembea na neema. Neema isipoonekana huwezi ukaurithi ufalme wa Mungu. Unaweza ukajiuliza, ili kweli inawezekanaje? Tunaweza tukaangalia maneno mazuri. Unajua wengi wenye vipawa wamekuwa na viburi. Wamefikia mahala kama nilivyoeleza mwanzo, wanamtukana mtu, wanamtukana Mungu kwa sababu ya karama. Hata shetani mwenyewe alipewa kipawa cha kuimba sauti nzuri kabisa, yani ambao walikuwa naimba malaika namna hii, yani sauti zinaitika. Haujawahi kuimba kuisikia hiyo sauti. Kipawa alikipata kutoka kwa nani? Kwa Mungu, lakini akashindwa kunyenyekea kwa Mungu, akatupwa duniani hapa. Unaona? Kwa hiyo hiki hapa kifungu kinathibitisha ukweli pia. Mathayo 7 mstari wa 22 hadi 23 inasema kwamba wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Tuangalie mstari wa 23 nasemaje? Ndipo nitawaambia, Yesu huyo, ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Umeona kitu hiki? Kuna watu manake watafufua wafu, watafanya miujiza mikubwa tena kwa jina la Yesu, lakini atawakana kwa sababu hawakunyenyekea. Na unaweza ukajiuliza wakunyenyekeaje? Hawakunyenyekea aidha, unajua kuna watu sasa hivi vipawa wanaviuza. Vipawa vinauzwa baba. Mtu anakwambia toa hiki nikufanyie. Hapo ndipo palipofanya watu wakaangamia. Kipawa toa bure, Mungu atakuletea mtu wa kukupa. Hebu jiulize, kuna mtu anafanya bure, lakini Mungu anamuinulia mtu mwingine nje kabisa na yule ambaye alikuwa amepangwa, akatokea kuja kumpa kila anachokitaka moyoni. Mungu anajua Mungu huwezi ukamfundisha kazi. Tukienda kuangalia jinsi neema inavyotokea, inasema kwamba wewe mwenye kipawa, maana yake tunashauriwa wewe mwenye kipawa, hata mimi lazima neema ya Mungu niitafute kwa juhudi sana, kwa kunyenyekea, ili Mungu apate kumimina baraka zangu zitembee pamoja katika ulimwengu na ulimwengu ujao. Maana yake nipate baraka za roho na za mwili. Tito 3 mstari wa kwanza hadi wa pili nasema, wakumbushe watu kunyenyekea kwa wenye uwezo na mamlaka na kutii na kuwa tayari kwa kila kazi njema. Wasimtukane mtu yeyote, wasiwe wagomvi, wawe wema, wakionyesha upole wote kwa watu wote. Unaona, manake unyenyekevu unatakiwa sana sana, hasa watu ambao wamepewa kipawa cha uongozi, watu ambao wako juu wanatakiwa unyenyekevu sana. Unaweza ukajiuliza, Yesu mwenyewe aliwaosha miguu wanafunzi, mfalme. Huo ndio unyenyekevu unatakiwa kama hujui. Maanake kiongozi, kwa mfano umepata uwaziri, umepata uraisi, wewe unatakiwa utumike, sio kutumikiwa. Utumike, ndio utawala bora ambao Mungu anautaka leo. Hivyo mwenye kipawa akinyenyekea mbele za watu na kwa Mungu ni sawa na dhahabu safi iliyopita kwenye moto. Umenielewa hapo? Maana yake nini? Pia ni sawa na neno la Yesu lililojaribiwa mara saba na kuwa safi. Namba 7 hiyo. Kwa hiyo tukienda Zaburi 12 mstari wa 6 inadhihirisha kwamba kitu hichi, kwamba neno la Mungu linajaribiwa mara saba. Inasema kwamba maneno ya Bwana ni maneno safi, ni fedha iliyojaribiwa karibuni juu ya nchi iliyosafishwa mara saba. Maana yake ukiwa na vitu vyote hivyo viwili, neema na kipawa, unakuwa umepita kama kwenye tanuru la moto na ukiweza kunyenyekea. Ndiyo maana Yesu ni mfalme, maana alikuwa na kipawa cha kuponya, aliponya watu wengi sana. Yesu alifanya miujiza mingi, lakini aliweza kunyenyekea mbele za watu na Mungu pia. Unaweza ukajiuliza aliweza kunyenyekea mbele za watu na Mungu pia kivipi? Yesu, angalia kipindi anapigwa misumari, anasulubiwa, hakuna tamko lolote alilotamka baya kuhusu watu wale, na ni watu tu walikuwa wanampiga misumari, wengine wanamdhihaki, lakini alinyamaza kimya. Unaona, alinyamaza kimya mpaka mauti.
Maana yake alinyenyekea mbele za watu, lakini hata kwa Mungu pia alinyenyekea. Ndiyo maana kifungu cha Wafilipi 2 mstari wa 8 hadi wa 10 kinasema kwamba tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Unaona, inaenda tena wa 9. Kwa hiyo tena Mungu alimwazimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Unaona, maana yake alipofuzu pale akabeba vyote, maana alikuwa na kipawa, lakini alikuwa na neema ya unyenyekevu mbele za Mungu, lakini akapewa neema yote ikawa juu yake. Ndiyo maana sasa hivi tunaomba kila kitu kupitia yeye, kwa sababu hakuipata kwa upendeleo, aliipata kwa kukizi viwango vyote, kwa sababu yeye alikuwa ni Mungu pamoja na mwanadamu, na huo uwezo aliupata kutoka kwa Mungu. Lakini hata leo tunaambiwa na sisi tuwe hivyo, tuweze kunyenyekea mbele za Mungu tulio na vipawa. Lakini wanasema kwamba, na hiki ndicho cha msingi na ukizingatie sana, kama una kipawa na umeshindwa kunyenyekea mbele za watu na kwa Mungu pia, ni heri kipawa kikafa ili Mungu atukuzwe. Ni bora zaidi kipawa chako kife ambacho kinaharibu, kwa sababu kuna watu wengi waimbaji wamevunja ndoa zao kunyenyekea kwa waume zao kwa sababu ya vipawa Mungu amewapa. Ni hatari sana na hauwezi kupona kwa sababu ya kipawa, utafukuzwa siku ya mwisho. Kwa hiyo nyenyekea, ni bora kipawa chako kife kabisa ukabaki na Mungu. Ni heri, kwa sababu neema ni bora kuliko kipawa, na neema ukiwa nayo maana yake imepiga vyote. Kipawa unapokipata maana yake ni jaribu, ni jaribu ambalo hata shetani alishindwa, ndiyo maana katupwa duniani. Kwa hiyo mpendwa, mimi nakusihi unyenyekee mbele za watu uliye na kipawa, na hata yule ambaye hauna kipawa, kitafute kipawa, lakini utembee navyo vyote, maana inasema mtu mwenye kipawa na akiwa na neema pia akanyenyekea mbele za Mungu, anakuwa ni mtu mzuri sana, kwa sababu anazaa na kuongezeka maradufu, na anakuwa ni mkubwa katika ufalme wa mbingu, anakuwa kiongozi katika ufalme wa Mungu. Ndiyo neno la Mungu linavyonishauri nikwambie wewe na mimi nifahamu hivyo. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote. Amin.